Huwezi kutarajia matokeo mengine wakati shida hiyo bado ipo. Ndio maana ikaja kanuni inasema, idha zala almani'u aada almamnu'u, yani siku zote ikiwa kiziwizi kitaondoka, basi kile kilichozuiliwa kitaweza kurejea sawasawa. Mfano, kiziwizi ni nini? Kiziwizi ni ile kosa ambalo pengine wewe umefanya kumfanyia Allah, umemkosea Allah. Kosa lile ni kiziwizi ambacho kinazuia hali yako, afya yako, mwili wako, mambo yako kuweza kutibika, kwa sababu kuna kiziwizi, bado kuna kosa baina yako wewe na Allah, hamjakwenda sawasawa. Hii inakuwa ni maniu, ni kiziwizi. Kwa hivyo ili iwe salama, inatakiwa kwanza ufanye istighfari. Istighfari iondoe hichi kiziwizi, alafu ada almamnuu. Sasa hapo hata ukitumia tu ukisoma tu qul huwallahu ahad Allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, kidogo tu ukasoma tu aya hiyo, sura hizo kwa muda mfupi kabisa, ukasoma qul huwallahu mara moja, Mungu anakujibu. Kwa nini? Kwa sababu tayari lile ambalo lilifanya Allah akupe huo mtihani limeshaondoka, Mungu ameshakusamehe, umefanya istighfari, Mungu ameridhia. Sasa almani'u imeondoka, kiziwizi kimeondoka, ada almamnuu, mamnuu amerejea. Hii inaonyesha kwamba tunahitaji sana wakati mwingine tuombe dua zetu kupitia istighfari. Fanya istighfari sana. Katika Suratu Nuhi aya nambari 10, Nabii Nuh amesema, kaonesha mfano huo, akasema hivi: faqultu istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nuhu anasema aliwaambia watu wake, kaumi yake, istaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, kwa sababu Mola wenu hajaacha kuwa ni mwenye kusamehe, ni mwenye kusamehe kabisa. Ukimwomba msamaha ipasavyo, Mungu anakusamehe. Sababu ya Nuhu kuwaambia wa kaumi yake, kuwaambia watu wake haya maneno ilikuwa hivi: wakati wa Nuhu kulitokea mtihani wa ukame wa ajabu sana, ikawa hali ni ngumu sana, hakuna mvua, watu wanalalamika njaa, wanyama wanakufa, mtihani. Wakati huo mito yote ikakauka maji, wakati huo watu uzazi ukakata, wakawa watu hawapati mimba wanawake, yani hakuna kuzaa, mambo magumu. Pesa ikatoweka mjini, ikawa hakuna hela, hali ngumu tu, ukame juu ya ukame, mashamba yakanyauka kabisa yote, ikawa ni mtihani. Mitihani kama hii ikawaandama watu wa Nuhu kiasi kikubwa sana. Watu wa Nuhu ndio wakamfuata Nabii Nuhu kwamba ewe Nabiiullah, ewe Nabiiullah, tuombee kwa Mungu ili Mungu atusaidie aweze kutuondoshea haya maradhi, atuondoshee mitihani hii, atupe baraka, ukame uondoke, tupate vizazi, tuweze mito ipate maji na mfano wake. Wakenda kumwambia Nuhu aombee kwa Mungu hayo mambo. Sikiliza majibu Nuhu aliwaambiaje? Hakuambia nendeni katika uwanja sasa tufanyeni, tuanze kuambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ewe Mungu, tunakuomba tuondolee kadha kadha kadha. Hapana, majibu ya Nuhu, na ilikuwa ni mwongozo wa Allah. Nuhu anawaambia faqultu istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, kwa hayo matatizo mnayopitia ya ukame, ya mazingira magumu ya uzazi, watu hawazai, pesa kuwa hakuna, maisha kuwa ni magumu, yote hayo mnayopitia ni kwa sababu inaonekana kuna makosa ambayo tulifanya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa istaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, Mungu anasikia toba na yeye ni mwenye kusamehe. Mkifanya hivyo, majibu yanakuja hivi: yursili samaa alaikum midrara. Mkifanya hivyo, mkafanya istighfar, Mungu sasa ataifungua mbingu, ataleta wingu, wingu zuri la baraka lenye kujaa sababu ya mvua yenye rutuba, mvua isiyoleta madhara, mvua inayokubaliana na urutubishaji wa mazao, basi mtapata mazao, ukame utaondoka. Yursili samaa alaikum midrara